Zamani wa Mtoro, mwezi wa Ramadhani, Lailatul Qadri, Sheikh Kasim yuko pale.
Wa Mtoro wa zamani, ndio kuja na Kasim kweli,
Huyu Masudi kaja na mwenzake yule ndugu yako,
ndugu yangu Ahmadi anaitwa.
wamekuja pale, imekwenda imekwenda. Sasa
Yule Sheikh Muhammad Nasoro ndo huyu msomaji wa Qur'an, ndo yule rais wa wasomaji, ndo yule.
usiniambie bwana, ndio yule.
Yule alikuwa Sheikh Muhammad Nasoro.
Alhamdulillah, mimi na akili zangu, mimi na fahamu zangu, hawa wadogo kabisa.
Yule alikuwa Sheikh Muhammad Nasoro.
Mwana kila nikipita hapa basi ananipitia chips na kuku analeta nyumbani.
Ndo yule ndo anakujua, Sheikh Muhammad Nasoro na anakujua Sheikh Muhammad Nasoro
Alhamdulillah, nitamkumbusha hii. Basi bwana akasema hapa tutasoma Qur'ani na watoto wadogo wawili.
kweli.
E bwana Amiri, hukuwepo, malaika wako alikuwepo. Kilipigwa kiraa siku ile pale, sisi wote tumesisimka. Qur'ani hii inataka kwa vitoto hivi. Basi unajua aliposimama Sheikh Kasim anasema na gani? Sheikh Kasim akasema kwanza tufanye dua hawa watoto wasipate hasadi hawa, wasiushuhudie watoto hawa.
Kweli. Naikumbuka ile siku.
Basi mimi bwana Masudi hakutoka kwenye akili yangu mpaka leo.
Na mimi nampenda toka siku hiyo mpaka leo.
Tunapendana kumbe.
Sijaacha, hujanisikia alipopita nakwambia bing na Tanzania hatuwezi kupata mwanahistoria katika Tanzania kumshinda Mohamed Said.
Sasa sikiliza, sikiliza.
Hawezi kutokea. Na Tanzania hatuwezi kupata mtu mwenye kumbukumbu mzuri zaidi ya Dr. Ramadhan Dau. Watu hao.
Sasa yeye ananipamba mimi. Kuna mtu anasoma Qur'ani kumshinda Masudi, niambie mji huu.
Lakini ubwana mkubwa katika tarehe history. Bwana, history hapa imelala bwana. Wewe usitafute chochote, chochote ukijui katika history mtafute mtu huyu.
Bwana usimsikilize bwana ya.
Na kama haya ninayosema ya uongo, Google Mohamed Said history Tanzania. Kisha atajaa pale. Kisha msikilize bwana huyu, kama utataka huyu akitaka ukapigana utapigana, akitaka ukachukue panga ukampige mtu utampiga, akitaka uwe mpole utakuwa mpole, akitaka ulie utalia.
Sasa na mimi nauliza, kuna mtu basi na mimi niruhusiwa mimi nizungumze basi Masudi.
Huyu ubingwa bwana wa hatari kabisa bwana.
Masudi ya kusomea Qur'ani, kama wewe hukuamka hukupata hisia, basi wewe nenda Mloganzila ukapata kitanda, wewe unaumwa.
Mheshimiwa, njoo upate kumbukumbu na wewe na bwana mkubwa huyu, bwana mkubwa sana.
Unaumwa. Asalamu alaykum. Leo Masudi kanikamata. Namwambia Masudi, mimi nimekuona wewe umekuja msikiti wa Mtoro kati ya miaka 80 kuleta mwenyewe marehemu Sheikh mwezi wa Ramadhani Lailatul Qadr. Tunakuwa na hafla maalum pale.
Hafla maalum na Sheikh Qasim yupo.
Basi ndio akasema leo kuna watoto hapo watakusomea Qur'ani. Sheikh, tulisisimka. Kwanza vitoto. Kwanza vitoto, watu wazima wanaitwa vitoto.
Ilikuwa mimi na Muhammad Nasir.
Ilipigwa kiraa pale bwana. Walipomaliza sisi wote wanatumia. Akasimama Sheikh Kasim akasema kwanza tufanye dua watoto wasipate hasad. Kwanza tufanyeni dua watoto wasipate hasad. Wallahi mimi ndio nafsi kasema watoto wako mbali.
Kweli.
Kama umri huu hii Qur'ani wanavyoijua ndio kiasi hiki.
Na maneno yake hayakuanguka, tumefika mbali.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tumefika mbali. Mheshimiwa, huyu ndugu yangu anaitwa ndugu yangu, mwanafunzi wangu, msomaji naye alikuwa mwimbaji mzuri wa madithi za Mtume, na nimemsomesha, anaitwa Musa Kilakala, ndo DC wa Morogoro mjini.
Naam. Mashallah. Kumbe nisona kanzu hii, kumbe kuna mwana mheshimiwa hapa.
Bwana.
Juzi namuona Haji kaanza ubeti mmoja.
Na bwana mkubwa mnajuana, lakini huyu bwana ni Sheikh Singa, kama mshakumsikia Sheikh Singa akisoma sauti nzito, akimzungumza Mtume lazima ulie.
Hata ndio kwanza tunaonana leo. Sheikh Singa. Naam. Naam, Singa, Singa, Singa.
Ndo huyu
Msikiti wa Mtambani.
Mtambani. Sheikh Singa ndo huyu.
Msikiti wako
Kwa hiyo leo nimekutanisha na watu muhimu kabisa.
hapo. Muhimu nyinyi bwana, mimi sio muhimu wote.
Sheikh Singa huyu na Sheikh Mohamed Said ndio huyu, mmemwona huyu ndio bingwa wa history Tanzania.
Juzi
Na tukimpoteza huyu, hapendi kusifiwa, anataka hiyo ndoa hii msiseme.
kwa Sheikh Kibosha alianza ubeti mmoja Haji akasema hii tumefundishwa sisi tuko wadogo, akakupa.
Haji Manara. Mkono khairia. Khairia alikukimbia wewe uangalie.
Nasema wote hawa wadogo zangu, wote wadogo zangu hawa, wote hawa wako wadogo mimi nawaona. Alhamdulillah, basi tupe dua na mimi niondoke.
Sheikh Singa fanya dua. Bwana, kwanza tunazungumza na bwana mkubwa, si kama tunazungumza hivi hivi tu.
Amin. Bwana usimsikilize Rasuli anapenda kukuza mambo, usimsikilize bwana kwa dhani yako bwana.
Degree yake ya pili amefanya England.
Usimsikilize bwana, piga dua bwana, twende bwana, tupige dua mkae na nyinyi mna minende.
Taki kusifiwa. Ya Rasulullah.
Amin. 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 Leo siku nzuri sana kwangu. Na huyu umempata wapi huyu?